Bidan Muturi.
Gikomba oye! Gikomba oye! Watu wa Gikomba, watu wa Gikomba, sisi tumekuja hapa tukiwa muungano huu wa upinzani kwa kuja kutoa pole zetu kwa sababu ya ule unyama, ukatili ambao umefanyiwa nyinyi watu hapa Gikomba na serikali hii ya dhulma ya William Kipchirchir Arap Ruto. Na ndio tunasema watu wa Gikomba, tunasema hivi, huyu msaliti wa wanyonge ambaye anaitwa William Ruto ni lazima tuhakikishe atakuwa one term. Harambee! Harambee! Sasa sisi tunasema kama vile wenzangu wamesema, hatupingi maendeleo, lakini wewe Ruto ulipokuja ukiomba kura kwa wananchi hawa, uliwaambia wewe utashughulikia mambo ya mahasla na mama mboga na bodaboda. Sasa hivi Bwana Ruto, hawa wanyonge umewageuka, ndio unawatendea kinyama usiku wa manane, ndio unakuja kuwabomolea. Tunakuambia wewe Ruto, tunakupatia red card, utakuwa one term. Harambee! Mimi niulize hivi watu wa Gikomba, mjue hii serikali ya Kasongo iko na dhulma kwa wanyonge. Bona kama kweli ni mambo ya mto wa Nairobi wanashughulikia, mkipanda hapa Ikulu, State House ya Nairobi hapa, muende muangalie pahali imefika, iko kwa mto pale. Kama Ruto kweli ulikuwa na haja ya kutengeza mto wa Nairobi, ungeanzia kule Ikulu ya Nairobi, usonge huko Kileleshwa, usonge huko Kilimani na huko Lavington. Ruto, umeonyesha wanyonge wa nchi hii, wewe uko na roho kama ya Firauni, na ndio sababu hata mahakama ikitoa amri, hii amri inasema watu warudi kotini tarehe 8 mwezi huu. Bora Ruto, vile umekamata bunge la Kenya, sasa umeanza kukamata mahakama, na ndio tunauliza mahakama, lazima muwe gangari. We are asking the court, the judiciary, you must remain firm. Court orders like this cannot be mere pieces of paper. They must be obeyed. Ruto, hata useme nini ama nini, sisi tukisonga kule Sugoi, lazima serikali ijayo tutakukujia kule Sugoi, tukurokote, tukupeleke mahakamani, na ile mali ya Wakenya wanyonge tuwarudishie, kunyang'anye kwa sababu ni kuiba umeiba. Harambee! Watu wangu, tukimaliza malizia, nataka tu nimuonye, nataka nimuonye William Ruto kwa sababu yeye amekuwa mfisadi, rais ule mfisadi duniani kote. Utafiti kuuliza ni marais gani ambao ndio wezi zaidi, William Ruto alikuwa namba 2. Ule alikuwa namba 1, alikuwa ametoka Syria, wananchi wakafukuza yeye. Sasa hivi sasa ule rais mwizi zaidi duniani kote anaitwa William Kipchirchir Arap Ruto, na ni lazima kama vile watu wa Syria walifanya wakafukuza ule wao, hata wewe Ruto, wewe Kasongo, hata wewe tutakunyoa bila maji. Harambee! Harambee! Asanteni sana watu wa Gikomba.
Harambee! Huyu Gavana Sakaja.